Smile on SKG TV.
Hello, hello mpenzi mtazamaji wa SKG TV, karibu na kipindi chetu cha Smile on SKG TV. Leo ni siku ambayo mtanange mkubwa kati ya mechi mbili za jadi, Simba na Yanga. Twende ukajionee. Hapa naona tu katika ukumbi wa Mwanambuya hapa mjini kwetu Sikonge. Washabiki wamejaa watu kama wote. E bwana, karibu tujionee. Mtangazaji wako Salum aka Jodasa, that is my name. Bila kumsahau AY Studio cameraman. Twenzao mzee.
The Smile on SKG TV.
Tuue, lakini tufungwe tusifungwe, mimi na Yanga damu damu. Yani leo, yani Kagere akandamizwe, alafu Shishimbi ndo tupe utamu wa Yanga. Yanga daima, yani mimi ndo.
The Smile on SKG TV.
Kama Yanga baba lao.
Yaani Yanga ni baba lao, lazima tupige mtu 2-0.
Una hakika?
Ndio, 2-0. Leo tunawatoboi Simba.
Au sio?
Ndio, watoboi Simba 2-0.
Wewe unatabiri mechi, una hakika kwamba nyie mtashinda kwa siku ya leo?
Leo tunashinda.
Au sio?
Ndio.
Haina noma, sisi tunataka tusubirie matokeo sasa.
Oh, hamna noma.
Haina noma, nashukuru.
The Smile on SKG TV.
Kwa hivyo unaitwa nani?
Naitwa Saidi Mganga.
Saidi Mganga. Unaweza ukaniambia mnachukuliaje mechi ya leo, ya siku ya leo?
Mechi ya leo hatari hatari, mnyama anaua mtu. Dakika chache, muda mfupi sana, mtu analia mbili.
Unaweza ukaniambia matokeo ya mechi ya leo?
Mechi ya leo inavyoonekana moja kwa moja haikosi, kama watajitahidi Yanga itakuwa ni 2-1.
2-1.
2-1, Simba anamchapa mtu mbili.
Je, katika mechi 100 zilizo 99 zilizopita, hii ni siku ya leo mechi inakuwa 100. Inasemekana Yanga amemfunga magoli mengi Simba na Simba akamfunga magoli Yanga machache. Je, hamshtuki kuhusu swala la hilo?
Swala la rekodi, sisi sio mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria tuachie Yanga. Historia ndio ubingwa wao. Sisi ubingwa wetu ni mechi, mpira dakika 90 watauelewa tu. Kwa maana hakuna aliyetabiri kama Ndanda inaweza kumfunga Yanga, kama Polisi inaweza kumfunga Yanga hat-trick. Kwa hiyo vitu hivi nafikiri inajulikana kabisa moja kwa moja kwamba uwezo wa Simba uko vipi na uwezo wa Yanga uko vipi.
Je, ikitokea tofauti na hapo unavyoongea wewe inakuwaje?
Tofauti na hapo, kwanza mimi itanilazimu nivue jezi hii na kuvishwa jezi ya njano leo.
Ni kweli unaloongea?
Ndio, mimi kama Saidi Mganga, shabiki wa Simba kindaki ndaki ndani ya wilaya ya Sikonge, niko fiti kama kiongozi wa tawi la Simba Sikonge. Niko vizuri na niko tayari kuvua gwanda hili kama Simba itashindwa.
Unawaambiaje wanaokutazama hapo?
Ndio, wanaonitazama nataka niwaambie kwamba mpira ni dakika 90, lakini ushindi unaeleweka, Simba ndo namba 1.
Nashukuru sana mzee wangu kwa kampani yako, nashukuru sana.
Asante, asante, asante.
Kama SKG unavyoona ni mshabiki mmoja wapo wa Simba, anajinadi kwa kila nini yani. So nao mpira umeshaanza, tuchome ndani mzee baba.
The Smile on SKG TV.
Shikamoo.
Habari ya saizi.
Asalamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony Andrea Magesa.
Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga hapa mjini Sikonge.
Wewe kama mshabiki wa Yanga, mechi ya leo unaizungumziaje mechi ya leo kati ya mtananga wa Simba na Yanga?
Ndio. Kiukweli mwandishi wa habari, mechi ya Yanga na Simba huwa ni mechi kubwa, ni big match. Kwa maana hiyo sasa, unajua sehemu kubwa ya washabiki wa Simba walishajiaminisha kwamba wao kwa sababu wamezoea kuwa mwaka jana wametufunga, kwamba mwaka huu pia watafunga. Lakini nachotaka kuambia mwandishi wa habari kwamba leo watashangaa, tuna uhakika wa kuwafunga kuanzia goli 2 na kuendelea. Huo ndio ukweli, kwa sababu Simba wamekuwa na maneno sana, na sisi tunachosema ni kwamba wataangalia mpira uwanjani.
Je, ikitokea tofauti na hapo unavyosema wewe kwamba watu mtawafunga wao, ikitokea tofauti hapo inakuwaje?
Hilo tunalisema hivyo kwa maana ya kwamba tunajiamini kulingana na kikosi tulichonacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuseme tunashinda kwa sababu uhakika wachezaji tulionao ni wazuri na ni wachezaji ambao ni wa kimataifa. Kwa hiyo Simba mimi najua leo watatoka humu wamenuna.
The Smile on SKG TV.
Na kuona ni mshabiki wa Simba blaza, umepiga jezi full kabisa. Na imani hichi ni kipindi cha kwanza kimepita. Mmeshinda moja. Je, kipindi cha pili mna hakika mnaweza mkashinda? Mpaka mpira kuisha dakika 90, mna hakika mtashinda?
Yeah, unajua Simba ni timu kubwa kwa sasa na ina kikosi kipana. Kwa hiyo ushindi ni lazima. Sema tunaangalia idadi ya magoli.
Kawaida yetu sisi tunapiga namba shufa. Anapigwa mtu 2, 4, 6 na kuendelea. Kwa hiyo hatuwezi kushia moja kwa sababu tushazoea kuanzia 2 na kuendelea. Kwa hiyo sisi ushindi kwetu ni lazima. Yanga amekuja, amejaribu kucheza kuiga mchezo wetu kwa sababu anaamini kabisa akicheza akibutua anapochezaga vile kule bila kujua tunampiga 7. Ila kwa sababu anacheza kwa kutuiga sisi, atapunguza idadi ya magoli, atakula 3 au 2.
Kwa mfano sasa ikatokea sasa Yanga wameshinda.
Hakika wanne upo.
We kama mshabiki wa Simba, je, hapo inakuwaje?
Ya, unajua kila timu inajiandaa kisaikolojia. Simba daima toka imeanza imejiandaa kwa saikolojia yake ni ya kushinda. Yaani ikitokea Simba imepoteza, yani inakuwa ni bahati mbaya sana. Lakini kwa uwezo wetu Simba hatufikiri kupoteza, tunafikiria kuongeza magoli zaidi ya moja kuanzia 2 na kuendelea. Yaani neno kushindwa halipo. Yaani haiwezi kutokea. Hilo amini tu kwamba haiwezi kutokea.
Basi nashukuru brother, nashukuru kama Simba.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Simba! Ya, sisi ndio Simba bwana.
The Smile on SKG TV.
Sasa brother, Huyu baada hichi ni kipindi cha pili.
Yes. Ndio.
Unaona, na tayari kipindi cha kwanza ameshatandikwa moja. Je, hapo vipi leo? Si lazima mwe mna pressure?
Aisee, mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu pia. Isitoshe sisi Yanga tumepoteza nafasi nyingi sana kama mbili. Kwanza tumepoteza pasi kwa tunakitoa hazifiki, tukitoa pasi hazifiki. Tumepoteza ni nafasi kubwa sana. Nitakuwa nasema tu labda sisi wana Yanga tubadili mfumo wa uchezaji pale. Kule mbele naona washambuliaji wanapoteza nafasi nyingi sana. Unaona? Wanapoteza nafasi nyingi sana kiasi kwamba unakuta kule tuna nani, Simba inamiliki mpira, baadaye inatuzidi kidogo. Unaona? Sasa baada ya hapo sisi tunakuta tunajisahau, hatukabi.
Ila tunasubiria mtanano kwa kipindi cha pili. Je, ikatokea sasa Simba ndo wameshinda. Nyinyi kama Yanga, kama wewe mshabiki wa Yanga nambari 1, inakuwaje sasa hapo?
Huu ni mchezo tu, sijui sasa kama itakavyokuwa. Maana huu ni mchezo tu na sisi tumekuja hapa kuangalia matokeo na hata kwa mshindi. Unaona? Lakini na imani kipindi cha pili Yanga tutafanya mabadiliko.
Okay, nashukuru bro.
The Smile on SKG TV.
Mnaonaje mchezo? Mnaonaje mchezo?
Mchezo uko bomba. Yanga wanaume. Yanga wanaume. Timu ya wananchi.
Simba wamebebwa. Ile penalty kwa sio ya kwao ile.
Ile
Wamebebwa na bado wametoka juu.
Kwani mlikuwa mna matumaini mtarudisha?
Ndio. Tumeamini kwamba tumesajili wachezaji kiwango cha maana. Yaani wako bomba. Yaani leo mimi Yanga Shishimbi alipo. Yaani
The Smile on SKG TV.
Lakini refari alikosa kujiamini. Ile ilikuwa sio penalty, ilikuwa ni foul nje ya 18. Yeye akatenga penalty, kitu ambacho sio kweli. Sijajua TFF atachukua hatua gani.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.